Asifiwe sana.
Yes, amina.
Mtu kiziwi rohoni hamsikii Mungu, hasikii sauti ya Mungu. Hata mahubiri yakihubiriwa haelewi, hayaingii, ni kiziwi.
Ndiyo.
Mtu bubu kiroho hawezi kusema, hawezi kujieleza mbele za Bwana, hana kauli, hana usemi, usemi umekatwa.
Ndiyo. Yes.
Mungu atuhurumie sana.
Amina.
Mtu bubu kiroho akienda mahali pa kawaida anajieleza vitu ambavyo si vya kawaida, yani anaweza kaongea tu, lakini akifika mahali ambapo ni sehemu ya kupokea hatima yake hawezi kujieleza.
Ndiyo. Hey.
Mungu atuhurumie sana.
Amina.
Mtaani atapiga story, mtaani ataongea na watu, kijiweni atakaa. Akiingia mahali ambapo ni sehemu ya hatima yake hawezi kuongea. Roho ya ububu inamkamata, haiwezi kumwachilia.
Ndiyo.
Roho ya ububu inamchelewesha mtu.
Yes.
Roho ya uziwi inaweka kizuio mbele yako, huwezi kusikia fursa mbalimbali, maana wewe ni kiziwi.
Ndiyo. Kweli.
Magazeti yanatoka kwenye mitandao yanaandika kuna nafasi za kazi, kuna fursa za biashara.
Ndiyo.
Kwa sababu wewe ni kiziwi halafu ni bubu, utaziona, utaziangalia, utazipita, maana ile roho imekukamata, hawezi kuona, hawezi kusonga mbele.
Hey. Ndiyo.
Kwa jina la Yesu, kila roho ya ububu, kila roho ya uziwi, uziwi katika roho, uziwi katika mwili, leo unakuachia leo, leo unakuachia leo, leo unakuachia leo, leo unakuachia leo, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Ndiyo. Yes. Hey. Leo. Kwa jina la Yesu. Leo leo. Tunaachia kwa jina la Yesu. Leo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Pigie Bwana makofi yanayostahili.
Yes, amina. Ndiyo.
Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Roho hizi mbaya zikimuingia mtu anaanza kulaumu, maana fursa zimempita, hakuzisikia, hawezi kusema, anaanza kulaumu.
Ndiyo.
Mungu ameniacha, Mungu hanipendi, Mungu amenisahau. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hizi ni roho mbaya sana.
Ndiyo.
Roho hizi zikimshika mtu anakata tamaa haraka, anarudi nyuma haraka. Hizi ni roho mbaya, hazifai.
Baya.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hii roho ikimuingia mtu hamsikii Mungu tena, anawasikia watu.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nataka nikwambie leo, baada ya ibada hii utamsikia Mungu kwa wazi wazi.
Yes mama. Leo leo. Yes mama. Hey, amina.
Unakwenda kumsikia Mungu kwa wazi wazi.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Wengine wakisema nimemsikia Mungu, Mungu amesema hivi, Mungu anaongea ongeaje? Ujue wewe una roho ya uziwi na ububu.
Ndiyo.
Mungu atuhurumie sana.
Amina mama.
Hizi ni roho mbaya kabisa. Leo lazima tuziondoe kabisa kwa jina la Yesu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Ndiyo. Amina.
Roho mbaya ya uziwi ikimwingia mtu, hata kama kuna hatari mbele yake, hawezi sema, hawezi jieleza. Bwana asifiwe.
Amina.
Mwanamke uko nyumbani unapigwa, una ngeu, ukiulizwa mbona mkono na kidonda, unasema nimepata ajali. Ukiulizwa mbona huna jicho, ndondokewa na mti. Nini? Ile roho imekukamata, huwezi sema.
Ndiyo. Yes.
Hii roho mbaya hizi zinafanya mtu akose msaada, maana hasikii, hawezi sema.
Ndiyo. Ndiyo.
Akiuma njaa hawezi sema, akiuma tumbo hawezi sema, maana ni bubu.
Kweli mama.
Mwisho wake nini? Mwisho wake ni kumuua na kumpoteza mtu kabisa. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Hizi roho mbaya
Hey.
inamfanya mtu aende kinyume nyume.
Ndiyo.
Mungu atuhurumie sana.
Amina.
Mahali anapotakiwa akae anasimama,
Ndiyo.
mahali anapotakiwa asimame anakaa.
Hey.
Zinakugeuza hivi, unakwenda kinyume nyume. Lengo lake ni nini? Kukuangamiza, kukuharibu, kukupoteza.
Ndiyo. Hey.
Leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hizi roho mahali popote zimekushika, zikuachie, zikuachie haraka, zikuachie haraka, zikuachie haraka kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Leo. Yes mama. Ndio. Yes. Leo. Achie. Achie. Kwa jina la Yesu. Yes mama. Ndio.
Kisoma kitabu cha Isaya, Biblia kitabu cha Isaya sura yake 29 na mstari wake ni wa 18, Biblia inasema, na katika siku hiyo viziwi watasikia maneno ya hicho chuo, na macho ya vipofu yataona katika upofu katika giza. Wanyenyekevu nao wataongezewa furaha yao katika Bwana, na maskini katika wanadamu watafurahi katika Mtakatifu wa Israeli. Kwa maana mwenye kufisha ameangamizwa, naye mwenye dharau amekoma, na wote watazamiao uovu wamekatiliwa mbali. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Na itakuwa katika siku hiyo ambayo ndio leo.
Ndio. Hey.
Bwana asifiwe.
Amina.
Viziwi watasikia maneno ya hicho chuo, maneno ya Mungu.
Yes. Yesu. Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Anasema na vipofu katika giza, wanyenyekevu nao wataongezewa furaha katika Bwana.
Ndio.
Huwezi kuwa furaha kama wewe ni bubu.
Yesu.
Huwezi kuwa na furaha kama wewe ni kiziwi.
Ndio, ndio.
Watu wakiongea hujui wanaongea nini.
Hey.
Watu wakicheka huwezi kuungana nao.
Ndio.
Wewe una furaha, umejikunyata.
Hey.
Mchana wa leo kwa jina la Yesu.
Yes mama. Ndio.
Raba kata mako raba kesa kata ba rima kata bako raba.
Hey.
Kuna watu wanaongezewa furaha na Bwana.
Yes. Yes baba.
Ninaona ukiongezewa furaha na Bwana.
Ndio.
Naona furaha ya Bwana ikiongezeka kwako.
Inaongezeka.
Pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Yes baba. Ndio. Amina. Yes. Napokea. Napokea. Yes mama.
Bwana asifiwe.
Ndio. Amina.
Haleluya, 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 haleluya.
Amina.
Anasema maskini katika wanadamu watafurahi.
Hey, yes.
Asobabe maskota makaraba.
Yes.
Maskini katika wanadamu, anasema watafurahi.
Ndio. Ndio. Yes.
Maskini ni nani? Ni mhitaji ambaye ana mahitaji, anahitaji kitu fulani, anahitaji nyumba ikamilike, anahitaji ada ya shule, biashara imelala.
Hey. Yes. Ndio. Ndio. Ndio mama. Yesu.
Huyo ni maskini, anamhitaji Bwana.
Ndio. Ndio.
Yesu akasema hali fulani, heri masikini wa roho, maana ufalme wa Mungu ni wao.
Yes. Hey, Amina.
Rabakata mako rabakatama.
Yes.
Pigie, mpigie, mpigie, mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes, mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini wanyenyekevu nao wataongezewa furaha katika Bwana.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes, Amina.
Kitabu cha Isaya 35:3. Isaya 35 mstari wa 3 anasema, itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, fanyeni imara magoti yaliyolegea, waambieni walio na hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama Mungu wenu anakuja na kisasi, na malipo ya Mungu anakuja na kuwaokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kulungu, na ulimi wake aliye bubu utaimba.
Hey.
Areboka sakata.
Hey.
Leo utaimba wewe, leo utaimba wimbo mpya, utaimba wewe.
Leo, leo. Taifa. Yes.
Baada ya ibada hii utarukaruka kama kulungu, utarukaruka kama kulungu.
Leo. Yes, mama. Ndio, ndio.
Masikio yako ya rohoni yanazibuliwa, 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 yanazibuliwa.
Yesu. Yanasikia. Leo, leo. Kwa jina la Yesu. Ndio, ndio. Yes, mama. Yanasibuka.
Nasema yanazibuliwa, nasema yanazibuliwa, nasema yanazibuliwa.
Kwa jina la Yesu. Yanasibuka. Kwa jina la Yesu.
Simama, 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 simama.
Yakataka.
Simama kwa miguu yako.
Yanasibuka.
Tunayazibua, tunayazibua kwa jina la Yesu.
Ndio. Yanasibuka. Kwa jina la Yesu.
Tunayazibua kwa jina la Yesu.
Yanasibuka. Kwa jina la Yesu.
Tunayazibua, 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 tunayazibua masikio yako katika mwili, katika roho, tunayazibua, tunayazibua, tunayazibua.
Yanasibuka. Kwa jina la Yesu. Leo, leo. Yanasibuka. Kwa jina la Yesu. Yanasibuka. Kwa jina la Yesu. Yanasibuka. Kwa jina la Yesu. Yanasibuka. Leo, leo.
Pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Yes, mama. Amina.
Bwana asifiwe.
Yes. Amina mama.
Oriskabata makaraba.
Yesu.
Anasema itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, fanyeni imara magoti yaliyolegea.
Iyo. Yes.
Watu walioshindwa, wanaosema sitaweza, wanaosema hakika basi piti.
Hey. Ndio. Ndio.
Nataka nikwambie unapita. Kabla ya mwaka huu unapita.
Wasika. Yes, mama.
Nataka nikuhakikishie unapita. Nataka nikuambie utapita.
Amina. Utapita.
Maana sio kwa nguvu wala kwa uweza.
Wasika. Hey.
Baseke makata makaya baka.
Yes, mama.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Hey.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Anasema walio na hofu ipeni moyo, msiogope.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Sijui umeogopa nini, sijui nini kimekuhofia moyo wako.
Hey. Ndio.
Nataka nikwambie usiogope.
Amina.
Bwana yuko upande wako, jemedari mkuu, Bwana wa vita, Simba wa Yuda, niko ambaye niko, asiyebadilika.
Yesu. Yupo. Yupo. Bwana. Hey. Yupo.
Harebeketa makayabakato.
Yes, mama.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes. Amina. Ndio.
Anasema waambieni watu wangu, ipeni moyo.
Hey, yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Akiwa ndani yako ipe moyo.
Ndio.
Akaimba mwimbaji mmoja akasema, raha jipe mwenyewe.
Mwenyewe.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Pigie, mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes, glory.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Anasema Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi, ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa. Kuna vitu utaona baada ya ibada hii.
Yesu.
Kuna vitu utaona baada ya ibada hii.
Ndio. Hey.
Kuna vitu utapata baada ya ibada hii.
Yes, mama.
Maana macho yako yako wazi, masikio yako yako wazi, mdomo wako umefunguliwa.
Nitaona yako. Ndio, ndio.
Kuna vitu utatamka vitakuwa wewe kwa jina la Yesu.
Yesu mama. Ndio.
Kuna vitu utatamka vitakuwa wewe.
Yesu.
Tamkia maisha yako, simama kwa miguu yako, tamkia maisha yako, tamkia maisha yako, tamkia maisha yako, tamkia maisha yako, tamkia watoto wako, tamkia mume wako, tamkia biashara, tamkia huduma.
Leo, leo. Nitaona leo. Kwa jina la Yesu. Nasema nitaona. Nasema nitashika. Leo nitaona leo. Kwa jina la Yesu. Nasema nitashika. Leo nitaona. Leo nitaona.
Tamka, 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 tamka.
Nasema natembea. Leo ninatoka.
Toa matamko, toa matamko, toa matamko, toa matamko, toa matamko, tamka, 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 tamka.
Leo nitaona. Kwa jina la Yesu. Nasema nitaona. Kwa jina la Yesu. Nasema nitashika. Nasema nitatoka. Nasema natembea. Nasema natembea. Kwa jina la Yesu. Nasema natembea. Kwa jina la Yesu.
Toa matamko, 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 toa matamko juu ya kazi yako, juu ya afya yako, juu ya mume wako, juu ya watoto wako.
Leo ninaruka. Leo natembea. Nasema natembea. Leo, leo. Nasema naruka. Nasema naruka. Kwa jina la Yesu. Nasema naruka. Kwa jina la Yesu.
Toa matamko, toa matamko, toa matamko, toa matamko kwa jina la Yesu.
Kwa ndoa yangu. Nasema naruka. Kwa familia yangu. Nasema naruka. Yesu aliye hai.
Bwana asifiwe.
Amina.
Anasema aliye kilema atarukaruka kama kulungu.
Hey. Yesu. Ndio.
Aliye kilema, kilema wa miguu, ukimweka hapo utamkuta hapo, ukimweka pale utamkuta pale.
Ndio.
Lakini Bwana anasema na kilema nao watarukaruka.
Yesu.
Kuna ulemavu katika mwili na ulemavu katika roho.
Ndio.
Kilema katika roho yule ambaye hasongi mbele, haonyeshi matokeo ya matunda.
Ndio.
Basete makarabaka, mahali walipokuweka wewe hawatakukuta hapo tena, hawatakukuta hapo tena.
Yes. Leo. Hey. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nabadilisha mwelekeo wako, nabadilisha mwelekeo wako, nabadilisha mwelekeo wako, nabadilisha mwelekeo, nabadilisha mwelekeo, nabadilisha mwelekeo.
Bwana badilika. Yes, mama. Inabadilika. Yes, mama. Inabadilika. Hawataniona.
Walikokuelekeza hautaenda huko, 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 kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio, ndio. Yesu. Yesu. Ndio, ndio. Yes. Yes. Jina la Yesu. Hey.
Wakati mwingine adui anakuelekeza sehemu mbaya, lakini ukijua unageuka, lakini huwezi kugeuka kwa nguvu zako.
Ndio. Yes. Ndio.
Kisoma Zaburi sura yake 28 mstari wa kwanza. Zaburi sura 28 mstari wake wa kwanza. Biblia inasema, E Bwana, nitakuita wewe mwamba wangu, usiwe kwangu kama kiziwi, nisije nikafanana nao washukao shimoni, ni ikiwa umeninyamalia. Bwana aliye mwamba wangu, aliye mwamba wako, anasema usiwe kwangu kiziwi, nisije nikaingia nikafanana na hao wanaoshuka shimoni.
Mungu atuhurumie sana.
Amina.
Kumbe kuna wakati Mungu anaweza asisikie kuomba kwetu,
Hiyo.
akawa kama kiziwi, hasikii, akaona kama tunapiga kelele, hasikii.
Hiyo.
Tumemwekea Mungu zuio wakati mwingine asisikie maombi yetu.
Hiyo.
Hasa ukimfanya Mungu akawa kiziwi kwako, utadumbukia shimoni.
Sasa naanza kumchora mnyama anaitwa farasi.
Hey.
Mungu atuhurumie sana.
Amina mama.
Lakini mtunga Zaburi, mtumishi wa Bwana Daudi, wakati amejaa Roho Mtakatifu, anasema, Bwana, nitakuita wewe mwamba wangu, usiwe kwangu Bwana kama kiziwi, nisije nikafanana nao washukao shimoni.
Yesu.
Ikiwa wewe Mungu umeninyamazia, ikiwa wewe Mungu umekaa kimya, ikiwa wewe Mungu hunisikii, nitaenda wapi?
Ndiyo. Hey.
Kila waliko kuelekeza shimoni, Baskobe, makatama, makasakata, Rebeka toka, kila waliko kuelekeza kwenye shimo, hilo shimo nalifukia, ninalifukia, ninalifukia.
Yesu. Hey. Yo. Yes. Yo. Hey. Yes, mama. Kwa jina la Yesu. Linafukiwa.
Hujanielewa wewe? Simama, fukia mashimo.
Linafukiwa. Kwa jina la Yesu.
Ninalifukia, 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 ninalifukia kila shimo, kila shimo ninalifukia, ninalifukia, ninalifukia kwa jina la Yesu.
Linafukia. Kwa jina la Yesu. Linafukia. Kwa jina la Yesu. Linafukia. Kwa jina la Yesu. Leo leo inalifukia. Rapasaka. Kwa jina la Yesu. Inalifukia. Kwa jina la Yesu. Hiyo shimo. Yesu aliye hai.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wakati umesimama, sikiliza maneno haya.
Yes. Yes.
Isaya sura yake ni 42, mstari wake ni kuanzia ule wa 20. Isaya 42 kuanzia mstari wa 20, Biblia inasema, unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni, masikio yake ya wazi lakini hasikii. Bwana akapendezwa, kwani watu walioibiwa na kutekwa wote wamenaswa katika mashimo, wamekuwa mateka, wala hakuna asemaye rudisha. Ni nani miongoni mwenu atakayetega sikio lake kuyasikia hayo, atakayesikiliza na kuyasikia wakati ujao? Bwana asifiwe.
Amina mama.
Anasema wamekuwa watu walioibiwa, wametekwa, wamenaswa katika mashimo, hakuna mtu anayesema rudisha.
Hiyo.
Biskobatamaka.
Yesu.
Nimesimama mahali hapa kama mtumishi wa Bwana nikisema waliochukuliwa mateka awarudishe.
Hey, leo. Ndio, ndio. Yes mama. Hey.
Nasema warudishe, warudishe mali zako, warudishe vitu vyako, warudishe, warudishe haraka, warudishe haraka, warudishe haraka.
Wanarudisha. Wanarudisha. Kwa jina la Yesu. Zinarudishwa. Zinarudishwa. Kwa jina la Yesu. Zinarudishwa.
Nasema rudisha, nasema rudisha, nasema rudisha, rudisha hizo nyumba, rudisha haraka.
Zikarudi. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Zikarudi. Zinarudi.
Nasema rudisha, nasema rudisha, nasema rudisha kwa jina la Yesu.
Yesu. Leo leo. Zikarudi. Yesu aliye hai.
Mahali popote walipokuweka mateka, mateka hana usemi, mateka hana kauli.
Hey. Yes mama. Ndio. Ndio.
Mtu akitekwa anasikiliza amri, anaongozwa, anaenda kulia, anaenda kulia, anaongozwa kushoto, anaenda kushoto.
Hey. Ndio. Ndio.
Popote ulipotekwa, maseketa, makataka, riboko sakatama, mahali popote walipokuteka, hao watekaji washike moto, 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 washike moto kwa jina la Yesu.
Hey, leo. Hey. Ndio. Yes. Hey. Leo leo. Kwa jina la Yesu. Wanakamata kwa jina la Yesu. Ni moto. Yes, leo. Wanashika moto. Kwa jina la Yesu. Moto yao.
Washike moto, washike moto, washike moto, wakuachie haraka, wakuachie haraka, wakuachie haraka, wakuachie haraka, wakuachie haraka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Leo leo. Washike moto. Kwa jina la Yesu. Leo leo. Kwa jina la Yesu. Washike moto. Kwa jina la Yesu. Washike moto. Jina la Yesu aliye hai.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mpigie Bwana makofi yanayostahili.
Amina. Yes mama.
Na tunamaliza Marko 7:32. Marko 7:32 Biblia inasema akamletea kiziwi, naye ni mwenye utasi, akamsihi amwekee mikono, akamtenga na mkutano faraghani, akatia vidole vyake masikioni mwake, akatema mate, akagusa ulimi, akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia Efata, maana yake funguka. Mara masikio yake yakafunguka, kifungo cha ulimi wake ukalegezwa, akasema vizuri. Abesorobakatama rikabakasakatama.
Yes. Hey.
Ili kiwete huyu apokee muujiza wake, kiziwi huyu akatengwa na mkutano, akawekwa mbali na mkutano, akawekwa faraghani.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana akaweka mikono juu yake, akamtemea mamate. Bwana asifiwe.
Amina.
Akamwambia Efata.
Yes.
Maana yake funguka.
Ndio.
Masikio yake yakafunguliwa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Anasema na ulimi wake ukalegezwa.
Yes.
Akaanza kuzungumza vizuri.
Ndio.
Ulimi wako ukishikiliwa kwenye interview unatetemeka. Ukiitwa na bosi ofisini, ulikuwa unakunywa chai na wafanyakazi mnacheka, mnaongea. Ukiitwa na bosi tu mbele yake, jasho inakutoka.
Ndio.
Huwezi kuongea tena.
Ndio.
Kila unachoambiwa ndio. Kesho ambiwa ndio. Pako sasa hapana, sema hapana, ndio. Kwa nini? Ulimi wako umekamatwa.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Leo Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yesu. Leo. Hey.
Nasema Efata.
Yes.
Efata kazini.
Yes mama.
Efata kwenye biashara.
Ndio, ndio.
Efata kwenye huduma.
Yes mama.
Efata, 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 Efata.
Inafunguka. Yesu.
Nasema Efata.
Inafunguka.
Nasema Efata.
Kwa jina la Yesu.
Nasema Efata.
Inafunguka.
Funguka.
Yes mama.
Funguka.
Inafunguka.
Funguka.
Kwa jina la Yesu.
Funguka.
Yesu.
Funguka.
Leo leo.
Funguka.
Yesu.
Funguka.
Inafunguka.
Funguka.
Inafunguka.
Funguka.
Kwa jina la Yesu.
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 Imefungwa.
Ndio, ndio.
Funguka.
Leo leo.
Funguka.
Kwa jina la Yesu.
Funguka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Inafunguka. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Leo leo. Yes mama.
Funguka.
Ndio, ndio.
Funguka.
Yesu.
Funguka.
Leo.
Funguka.
Kwa jina la Yesu.
Funguka. Funguka. Kwa jina la Yesu.
Leo leo. Kwa jina la Yesu.
Nasema Efata.
Kwa jina la Yesu.
Nasema Efata.
Kwa jina la Yesu.
Efata kwenye ndoa.
Leo leo.
Nasema Efata kwenye biashara.
Inafunguka.
Nasema Efata kwenye huduma.
Inafunguka. Kwa jina la Yesu.
Nasema Efata.
Inafunguka. Kwa jina la Yesu.
Nasema Efata. Nasema Efata.
Yesu.
Nasema Efata.
Inafunguka. Kwa jina la Yesu.
Efata.
Hey. Yes.
Riska bakatema.
Ndio.
Arabakaskobokotama katema.
Yesu.
Leba kosekatama.
Hey. Yes.
Biskatema karoboskataba. Bwana akaingiza mikono yake kwenye masikio ya kiziwi.
Yes.
Iskarabakataba. Kiziwi akaanza kusikia.
Yes. Hey.
Midomo yake ikaanza kulegea.
Yes.
Akazungumza vizuri. Kuanzia wakati huu unakwenda kuzungumza vizuri.
Yes. Jina la Yesu.
Unakwenda kuzungumza vizuri wewe.
Kwa jina la Yesu.
Pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Ninapokea.
Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Ninapokea. Ninapokea.
Unajua kuna watu hawajui kuzungumza vizuri eh? Yaani akiongea tu ni ameharibu. Mungu atuhurumie sana. Lakini leo kwa jina la Yesu nasema ongea vizuri.
Yesu. Ndio, ndio.
Utakwenda kuongea vizuri.
Amina. Amina mama.
Mahali popote utakapoitwa, mahali popote utakapoenda, neema hii ikutafute, ikupate kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Hey. Amina. Yes. Amina.
Ukaongee vizuri, ukaongee vizuri, ukaongee vizuri.
Apokea. Napokea. Ninapokea.
Kauli yako iwe ya mwisho kwa jina la Yesu. Kauli yako iwe ya mwisho kwa jina la Yesu.
Amina. Yes mama.
Pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Napokea.
Na mikono yako juu, funga macho, usiniangalie mimi. Funga macho, tafakari ukuu na uwezo wa Mungu.
Yes, Lord.
Ni wapi umefungwa?
Yo Bwana.
Maeneo gani umefungwa? Je, ni katika uchumi? Bwana anasema Efata, funguka. Je, ni moyoni mwako? Bwana anasema Efata, yani funguka. Je, ni kwenye biashara yako? Bwana anasema Efata, yani funguka. Je, ni kazini kwako? Bwana anasema Efata, yani funguka. Baba, mikono hii imeinuliwa juu mbele zako. Watu hawa wanahitaji kufunguliwa Bwana. Sante, maana uko tayari. Mkono wako si mfupi hata ukashindwa kuokoa. Sikio lako sio zito hata likashindwa kusikia.
Baba, kwa jina la Yesu, watu hao wamenyosha mikono yao juu, maisha yao unayajua, njia zao unazijua.
Ndio Bwana.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, natangaza kufunguliwa kwao kwa jina la Yesu. Natangaza kufunguliwa kwa jina la Yesu.
Ndio Bwana.
Chochote ambacho kimekufunga leo kimekuachilia kwa jina la Yesu.
Yes. Asante.
Kimekuachilia kwa jina la Yesu.
Ndio Bwana.
Kuanzia leo utamsikia Bwana.
Yes, amina.
Utamsikia Bwana.
Amina.
Utamsikia Bwana kwa sauti ya wazi, utamsikia Bwana.
Ndio Bwana. Oh, Rakasaka.
Bwana akisema utasema ndio Bwana, sema, mtumishi wako nasikia.
Yes. Yes.
Bwana akisema utasema sema, ndio Bwana, mtumishi wako nasikia.
Yes.
Kuanzia leo utamsikia Bwana.
Yes.
Utamsikia Bwana.
Oh,
Wakati wa kupita utamsikia Bwana.
Ndio Bwana.
Wakati wa raha utamsikia Bwana.
Yes, Lord.
Kuanzia leo utamsikia Bwana.
Ndio Bwana.
Utaongozwa na Bwana, utaongozwa na Bwana, utaongozwa na Bwana.
Oh, yes.
Abeseka bakatamukara.
Saka. Yes.
Baba, asante, maana masikio ya watu wako yamezibuliwa.
Yeah.
Masikio yako ya rohoni, masikio ya mwilini yamezibuliwa. Baba, asante, maana roho ya ububu hii haina nafasi tena juu ya huduma zao, juu ya kazi zao, juu ya biashara zao, juu ya ndoa zao, haina tena kwa jina la Yesu.
Yo. Yes, Lord. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Baba, asante, maana ofisi zao zote zimebarikiwa.
Amen.
Pokea baraka za Bwana kwa jina la Yesu.
Yes.
Pokea neema ya Bwana kwa jina la Yesu.
I receive.
Pokea upendeleo wa Bwana kwa jina la Yesu.
I receive.
Pokea kwa jina la Yesu.
Amina.
Baba, tunapotawanyika kwenda majumbani, Roho Mtakatifu wa Bwana ondoka na sisi, tufundishe, tusaidie, tuongoze.
Yes, Lord. Ndio Bwana. Yes. Yes, Lord.
Roho wa Bwana, tunahitaji kukusikia sauti yako ikisema na sisi.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Tuko tayari. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, tuko tayari Bwana.
Zekirimaka.
Hatuhitaji kuwa viziwi tena, tuko tayari Bwana.
Kara.
Hatuhitaji kuwa mabubu tena Bwana, tuko tayari.
Ndio Bwana.
Tukarabati e Bwana wa uzima, tukarabati e Bwana wa utukufu, tukarabati e Mungu unaye sirini.
Oh, ya basi.
Karabati mioyo ya watu wako e Bwana, karabati e Bwana.
Basi Bwana. Basi Bwana.
Roho Bwana anapita, Roho Bwana anapita, Roho Bwana anapita, anapita katikati yako, anapita ndani yako.
Yes.
Roho ya Bwana ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, anapita. Roho ya Bwana anapita, anapita huyo Roho Bwana, anapita Roho Bwana, anapita Roho Bwana. Wewe fungua moyo wako tu, fungua moyo wako tu. Roho Bwana anapita, Roho Bwana anapita, Roho Bwana anapita, anagusa watu, anagusa watu, anagusa watu, anagusa watu. Roho Bwana gusa watu, gusa watu Roho Bwana. Asante Roho Bwana, gusa mabinti, gusa wa mama, gusa wa vijana, gusa wa baba. Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho wa uzima, tembea Roho Bwana, gusa watu wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Imetendeka. Amen.
Amina. Yes.
Haleluya.
Amina.
Baba, asante kwa nguvu zako na uwepo wako. Neema yako ni kubwa mno juu ya watu hawa. Wabariki Bwana, watunze, wahifadhi katika jina la Yesu Kristo. Amen.